Jamani, sawa, unampenda, sawa, ni msanii anakukosha na ngoma zake, sawa, yani mimi sijakataa, yani yeye anachokiimba ni kama kakuimbia wewe, yani unamkubali kweli kweli, lakini sasa ndo mchore tattoo pajani. Ah, vibaya hivyo bana we. Tattoo ya paja, msanii wa kiume alafu wewe mwanamke, vibaya hivyo bana. Ibraah anasema hivi, mashabiki zake mnampenda sawa, anajua, lakini sasa msichore tattoo yake mapajani, mtagombana na wapenzi wenu jamani. Mwenye anawaita mashemeji. Jamani, nyinyi mashabiki, nyinyi ambao mna upendo wa kuchorana, yani mnaamini kwenye kumchora mtu mwilini ndo kumuonyesha namna gani unamzimia, yani namna gani unamkubali, unamfagilia. Nimeenda kwa vina ili mnielewe mambo yangu haya. Mimi ndo nilivyoumbwa mwenzenu. Anyways, Ibraah bana, Ibraah amewakanya mashabiki zake wa kike ambao wanachora tattoo ya jina lake, alafu sio kwamba wanachora tu tattoo, na wanachora tattoo mapajani. Yamewakanya, anawaambia kwamba jamani, mtakuja kugombana na mashemeji, najua mnanikubali sawa, na mimi wala sijakataa, na wakubali kinoma noma, lakini sasa kunichora tattoo mapajani, mtakuja kugombana na mashemeji, alafu ikawa namna gani, vipi pale kati. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Yes, your girl Sarafina Jer, always niko hapa kukupa taarifa nzuri na njema kupitia nyanja ya burudani, si ndio? Ehe. Sasa Ibraah bana, yeye amepost hii ni picture bana ya mwanamke ambaye amejichora tattoo kwenye paja lake, ili ni paja la kulia hili. Ibraah akaona ache na kaujumbe kidogo pale, kuweka tu kwamba amechorwa tattoo haitoshi, ache na kaujumbe kidogo. So Ibraah ameandika hivi: mashabiki zangu mimi nawapenda sana tena sana, kaeka emoji za love hapo. Anasema ila msichore mapajani, mtagombana na mashemeji zetu. Thanks for this. Yani kwamba mnanichora sawa, nichoreni sawa, vizuri, mimi nawapenda kinoma nyinyi, lakini sasa mnanichora mapajani, mtagombana na mashemeji zetu nyinyi. Lakini asante kwa hili. Huyo ni Ibraah bana. Sasa hii imenifanya nimkumbuke mwanangu anaitwa Gusta Tuz. Yeye ana tattoo ya sura, so jina. Maana Ibraah unaweza ukasema umefupisha jina la baba wa imani wa kwenye Biblia, Ibrahim, lakini sasa yeye ana sura. Ya, Harmonize na Ibraah na jembe ni jembe. Wewe unafanya mchezo wewe. Afu wa kiume sasa. Mwanangu Gusu huyo. Oya mwanangu Gusu ana mitatu. Hatari bana. Ibraah anawaambia bana, sawa mnampenda sawa, kakubali na anawapenda kinoma noma. Lakini sasa msichore mapajani bana, mtagombana na mashemeji. Inakuwaje hiyo? Drop your comment. Unahisi wadada wataelewa kweli, wataacha kuchora tattoo? Maana wakipendaga hawaelewi. Hauna utalowaambia wakakuelewa. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Ibraah bana, mimi nimekuletea story ya Ibraah. Anasema msimchore mapajani ba, mtagombana na mashemeji. Mashemeji, mashem darling. Vipi bana, vipi bana? Mimi naitwa Sarafina Jerry. Nilikuwa na Webline Computers. And just like that, I'm done. Bye.